Za muziki kuweza kufanyika za kitaifa kutamatika hapo jana. Washindi katika vitengo tofauti sasa wanatarajiwa kushiriki katika tamasha ya gala ya mara ya 96 ambayo imepangwa kuandaliwa hii leo na kesho. Akizungumza katika shule ya upili ya wasichana ya Moi palipoandaliwa tamasha hizi, katibu mtendaji Bi Janet Langat amepongeza jinsi mawasiliano hayo yanavyofunzwa wengi mambo ya kiasili, huku akitaja haja ya kuboresha na kuwasaidia wasomi wenye talanta ili waweze kupata kunufaika kutokana na vipaji vyao.
Children busy, they are building their competencies, the 7 core competencies of competence-based curriculum. If you want to see them, you see them in this festival. When our learners are engaged like this, they are busy doing creative things. Last time in the Kenya Music Festival, we have had an exhibition tent where we have exhibited all the traditional musical instruments. And it has really helped a lot. We have seen the change in this, and we are really asking, I wish we had started this earlier, because most of our students are now passing through that tent. They learned about the Orutu, the Obokano, the Kibugandit, all those musical instruments. They are there in that tent, and our students have learned a lot.
Na tukiachana.